Mteja wetu amefikishwa mahakamani akishtakiwa kwa kosa moja la shambulio la kawaida, common assault, ambalo ni kinyume cha kifungu namba 240 cha sheria ya makosa jinai sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Na kosa hilo lina dhamana, amedhaminiwa, na shauri hilo upelelezi bado hujakamilika na litakuja kutajwa tena tarehe 4, tarehe 26 mwezi wa 7, na tutakuja kujua status kama upelelezi ushakamilika au la. Na mimi nawashukuru mawakili wenzangu, kazi nzuri imefanywa kufuatilia kuanzia polisi mpaka mahali hapa, na tunawahakikishia wanachama na viongozi na watu wote kwamba tutahakikisha kwamba tunasimamia jambo hili mpaka haki itatendeka. Tunaiamini mahakama, mahakama itatenda haki. Ni hayo tu.
Tumalize.
Kuhusu wengine,
Okay. Na jingine jopo la mawakili, jambo ambalo hatujalieleza ni kwamba kesi imeahirishwa mpaka hapo tarehe 26 mwezi wa 7, mwezi huu ndio mteja wetu tutamleta na mahakamani kuja kujibu, au kama upelelezi umekamilika basi tuanze kesi hiyo kuisikiliza. Lakini kusema kama alivyosema mwakili mwenzetu, tuna imani sana na mahakama kwamba kesi hii itaenda vizuri na kwamba muda ukifika wananchi wala wasiwe na wasiwasi kwamba hili jambo litaenda tu sawa sawa.
mwenyekiti, safi hivyo hivyo.
Sikutaka kuingia. Nani ingize siasa?
Siasa tuongeni. Ongea.
Ndugu waandishi wa habari,
Sasa kama.
kama ambavyo mnajua, kwa masaa 48 yaliyopita wabunge 8 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameshinda polisi. Jana kwa siku nzima wabunge walishinda polisi, juzi usiku walikwenda polisi, na leo wameshinda polisi mpaka mchana. Manake ni kwamba wawakilishi hawa wa wananchi pamoja na viongozi wa chama ambao ni wabunge wameshindwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa mashtaka ambayo kimsingi tunaamini kabisa kabisa hayakustahili kupewa uzito yaliyopewa. Waandishi wa habari, nyinyi ni mashuhuda. Juzi tukienda katika mkutano na waandishi wa habari katika eneo la bunge, ndipo hapo panaposemekana wabunge 8 wa Chadema walishirikiana kumpiga Juliana Shonza. Kwanza ni jambo la kufedhehesha sana. Juliana ni mbunge na sisi tuna wabunge wetu ambao wanajiheshimu na wanaheshimu sheria za nchi. Hatukupeleka wapiganaji bungeni, tumepeleka viongozi wa kutunga sheria. Kwa hiyo kitendo cha kuwashtaki wabunge wetu na spika akalishededea hili limenisikitisha sana. Mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni, kulikuwa kuna tatizo, ningelitegemea viongozi wa bunge wanitafute kuniambia kuna tatizo na wabunge wako. Lakini haraka haraka bila hata uchunguzi, mashtaka yakabumwa. Majina ya watu waliopo bungeni na walioko nje ya bunge kama Mheshimiwa Cecil Mwambe ambayo hayuko kabisa Dodoma, wakasoma bungeni kwa fedheha kubwa kwamba eti wabunge wangu wamemshambulia Juliana Shonza, mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na spika kusema kwamba ametoa ruhusa wabunge wetu washtakiwe kwa jinai. Huu ni mwendelezo wa kudhalilisha wabunge wa chama cha Chadema na wabunge wa Ukawa katika ujumla wake, jambo ambalo tunasema sisi halitatutetemesha katika misimamo yetu. Tutaendelea kufanya wajibu wetu ndani ya bunge kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi, na tutaendelea kufanya vile vile nje ya bunge. Tunaiamini mahakama kama ambavyo mawakili wetu wamesema, na nimewaambia kwamba wabunge 8 kuanzia juzi usiku wanasota polisi. Jana kuanzia asubuhi saa 3 mpaka usiku saa 3 wanasota polisi. Leo hali kadhalika. Wanaona hata aibu kufungua mashtaka dhidi ya wabunge ambao kabisa kabisa hawakuhusika. Ndio sababu leo wametafuta mmoja wamfanye chambo wakamshtaki. Hakuna mbunge hata mmoja wa Chadema au wa Ukawa ambaye alimshambulia mbunge yeyote wa chama chochote cha siasa. Kwa hiyo tuna imani na mahakama, na sisi tutaendelea kuwapa support viongozi wetu, wabunge wetu mahali kokote walipo, wanachama wetu mahali kokote walipo, ili tuendeleze kutekeleza wajibu wetu wa kupigania haki na ujenzi wa demokrasia katika taifa letu.
Tunawashukuru waandishi wa habari kwa namna ambavyo umetupa ushirikiano. Tuendelee kufanya kazi ya kujenga nchi pamoja. Asanteni sana.
Mwenye hii ni nani?
Kwangu.
Wewe mwenyewe unasikika.
Ndo namalizia live